Tuwasaidie watoto wetu wachague wakati ujao. Watoto waliwathamini na kuchagua kuwasikiliza wazazi. Baba akisema, kama huyu mzee anamwambia Sulemani mwanaye, anasikia. Unaweza ukahisi ukimya ulipokuwa kwenye chumba kile Daudi akizungumza na mwana, unaweza ukahisi ukimya, unaweza ukahisi waliokuwepo pale hamna hata kikohozi, maana mzee anasema maneno ya wapi? Maneno ya mwisho. Leo katika jamii ya multipolar kuna option. Habari ziko viganjani. Habari ziko wapi? Habari ziko wapi? Hakuna mtoto tena anayemsikiliza mzee. Watoto hawapokei tena kama maelekezo ya kienyeji, yanaitwa maelekezo ya nini? Ya dingi. Ha? Nimekosea au si ndivyo? Hawapokei maelekezo ya nani? Ya kipiringicha. Sorry, kipiringicha sio Kiswahili. Ya, lakini dingi si ndio maana yake, si ndio? Watoto hawapokei tena maelekezo ya kienyeji, wanaita loko kwa lugha ya Ukerewe. Kila lika lina yake. Tuwaelekeze watoto wetu wapate kuchagua lililo bora. Unaonaje pesa ikiwa mikononi mwa mpumbavu? Hazina iko mikononi mwa mpumbavu. Yaani hizo nyimbo walizokuwa wanashikilia watoto ni mali, ni lulu. Neno la Mungu ni lulu. Lulu ikiwa mikononi mwa mpumbavu itakuwaje? Tumejifunza nini? Tuwape maarifa ya kuamua kuchagua. Kwa kuwa Bwana huwapa hekima kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Ndivyo inavyosema Mithali 2 fungu la 6. Tumejifunza nini? Wawe na habari muhimu kuhusu mambo yaliyopo hapa duniani. Wawe na habari muhimu. Daniel alipoenda Babylon alikuwa na habari muhimu zote, information. Watoto sema information. Information. Alikuwa na habari zote. Walipotokea mtaani, mfalme naye anatapatapa ovyo. Mfalme akasema la, hii haiendi, hii haikuji. Tuwape watoto wetu.
Katika hili kambi la mwaka 2023 watoto tumehudhuria, tumejifunza mambo mengi, tumejifunza kuhubiri, kuimba, kukariri mafungu na pia ujasiriamali. Tumepata vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya na kuendeleza uinjilisti katika kanisa. Na washauri wazazi ambao mjaweza kuwaleta watoto wenu katika hili kambi, siku nyingine ambapo itapatikana fursa ya kuja katika makambi, naomba mwalete watoto wenu ili waweze kujumuika nasi tupate kujifunza vitu vingi ambavyo sisi watoto tumeweza kuvipata katika hili kambi.
Mwito wangu ni kwamba hebu inapotokea makongamano kama haya watoto, wewe mzazi unayenisikiliza, unayenitazama, leta mtoto wako katika mikutano hii abarikiwe. Maana atakavyokuja na atakavyorudi ni tofauti. Atarudi akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Katika mikutano mikubwa kama hii ya watu wengi, ndipo Roho wa Mungu huwa anagawa vipawa, ndipo Roho wa Mungu huwa anazungumza na watu, ndipo Roho wa Mungu huwa anawajaa watu. Lakini kwa watoto ni zaidi, maana watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu wetu.
Nimeweza kujifunza kwamba watoto wanaweza wakafanya vitu vikubwa zaidi endapo wataelekezwa. Nimeelekeza uimbaji mzuri wa Kiadventista na ni namna gani watoto wanaweza kaanza kuanzia watoto wakaimba hizi nyimbo vizuri na zikaweza kuwa masaidia kwa ajili ya kanisa. Wito wangu ni kwamba tununue vitabu vya nyimbo za Kristo za watoto, lakini pia kama unaona kuna mtoto ana kipaji, yule mtoto mtafutie walimu watakaomfundisha muziki na waweze kumsaidia katika elimu, kipaji hiki chake alichonacho kuweza kukinua.
Nimeongea na vijana ambao sehemu kubwa ni wajukuu wangu. Mikutano hii ilikuwa mizuri kwa sababu simu yetu ilikuwa ni kwa watoto hao ambao tulikuwa nao wachague wito wa kuchagua kwa ajili ya maisha yao yajayo. Naona sasa changamoto ambazo nimeziona ni kwamba watoto walikuwa wameitikia vizuri na mafanikio, yani watoto walikuwa wameitikia vizuri na wasikivu, Na wanaonyesha azma ya kujifunza, ari kabisa ya kujifunza. Wengine wamejifunza kuchora, wengine wamejifunza mambo mengi, usanii. Lakini changamoto ambazo tumeziona ni kwamba wazazi wengi walikuwa pengine hawakuwa na habari, hawakuwa ruhusu kuja kushiriki, kuwatayarisha watoto kukabiliana na maisha ya kiroho katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo safari nyingine natoa wito kwamba wazazi wapokee kwa moyo mmoja, tena wawashonee na uniform ili watoto waje wajifunze, wapate stadi za kuwawezesha kukabiliana na majaribu yanayosumbua katika karne hii ya 21.